Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. Kumekuwa na umaskini mkubwa sana kwenye vilabu vyetu na hasa Simba na Yanga. Kiukweli kuna muda huwa naamini kwamba umaskini wa vilabu hivi ni kama wa kujitakia tu. Watu wako tayari kuweza kutembeza mabakuli badala ya kutumia nafasi ambazo zipo, mtaji mkubwa wa mashabiki kwenye nchi ambayo raia wake ni zaidi ya milioni 55. Leo hii jezi zinatafutwa na jezi hazipatikani. Kwa mfano Young Africans msimu huu bado mpaka sasa hakuna jezi za mashabiki ambazo zimepatikana, lakini ukijaribu kutazama wakati wanaingiza wachezaji wao wa kigeni wanakuja hapa, kulikuwa kuna maandamano makubwa sana, kulikuwa kuna maelfu ya watu ambao walikuwa wanaenda kukesha pale airport wakingojea kuona Engineer Hersi ameshuka pale na wachezaji. Kulikuwa kuna passion, kulikuwa kuna mapenzi makubwa, kulikuwa kuna kiu kubwa ambayo mashabiki na wapenzi wa Yanga walikuwa wameionyesha kwa timu yao. Kibiashara, kwenye mpira wa sasa hivi, mpira wa usasa, ile ilipaswa kugeuka kuwa fursa kwa Young Africans walau kuweza kutengeneza pesa kupitia mashabiki wao. Kwa mfano, Yanga wangeweza kutengeneza utamaduni wa kila mchezaji wanayemleta pale airport, mashabiki hawajui ni nani ambaye ameletwa, anatua yuko kwenye gari ambazo ni tinted, anatoka pale moja kwa moja wanampeleka kwenye ukumbi, hata uwanja wa Uhuru pale wangeweza kwenda pale, kiingilio shilingi 5,000 kwa kila mwana Yanga kuingia ndani kwenda kutambulishiwa mchezaji ambaye hawamjui. Kwa umati ambao nimeushuhudia, Yanga wangeweza kujaza uwanja wa Uhuru. Wangeweza kujaza uwanja wa Uhuru kwa kumpokea Carlos Carlinhos peke yake, watu wangelipia kiingilio. Baada ya pale wangeuza jezi, wangeweza kutengeneza kiasi kikubwa sana cha fedha. Wametoka hapo wameenda kumsign mchezaji kama Sone Yakuba. Tumeona watu wakimiminika airport, wanafika wanaambiwa mchezaji haji leo, kesho yake wapo tena wamejazana. Hawa watu wana mapenzi. Vilabu vyote duniani vimeendelea, mtaji wake mkubwa ni mashabiki. Ndio maana wakimaliza wa ndani kama England wanaanzisha safari za kwenda pre-season Marekani, kwenda China huko barani Asia na mahali kwingine. Hii yote ni kwenda kutanua masoko. Hawa watu waliokuwa wanaonyesha mapenzi yale, Yanga wamefanya makosa makubwa sana kutotumia ule umati wa watu walau kujitengenezea pesa. Wangeuza jezi, wangeuza skafu, watu wangelipa kiingilio, wangetengeneza mzigo. Simba pia kwanza nawapongeza kwa kuwa na consistency kwenye Simba Day. Ni tamasha ambalo limekuwa likifana sana, lakini Simba nao wanaweza wakaangalia namna nyingine ya kuweza kulifanya hili tamasha lao. Unaposema Simba Day, mnaenda kutambulisha wachezaji wenu, benchi la ufundi, jezi mpya na vitu vingine vingi ambavyo kimsingi vinahitajika kwenye klabu. Lakini wangeweza hata wao, kwa sababu sasa hivi wao ndio wana ushawishi mkubwa kwenye mpira wa Tanzania. Wametoa ubingwa mara tatu mfululizo, ni misimu mitatu hivi karibuni ambao wamefika hatua ya robo finali. Simba ina impact kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania katika kipindi cha hivi karibuni, ushawishi ni mkubwa. Morrison, wamempata Bernard Morrison kutoka Yanga baada ya kesi yao kuwa imemalizika. Haikupaswa kuishia pale kwenye Instagram tu, kwenye mitandao ya kijamii. Morrison alipaswa mpaka sasa au amewatengenezea pesa ya kutosha wekundu wa Msimbazi Simba. Jiulize, wakati ile kesi inamalizika pale TFF inatangazwa kwamba Morrison anakwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ungetengeneza ukumbi maalum baada ya ile kesi kumalizika, ungemtia kwenye gari Morrison hotelini, hatoki kwenda popote. Wakaitangazia ukumbi maalum au uwanja maalum, wakatoza watu kiingilio cha shilingi 5,000 10,000, wanaenda kumtambulisha na jezi zake tayari ziko pale zinauzwa. Simba angetengeneza kiasi gani cha pesa? Naamini kabisa viongozi wa Simba na Yanga wanafahamu namna ambavyo vilabu vingine duniani vimekuwa vikifanya na vinajiingizia pesa. Kwa hiyo kazi inaendelea kubakia kwao, lakini nadhani hizi ni platforms ambazo tukizitumia vizuri kama nchi, na hasa hizi timu kubwa mbili ambazo zina ushawishi mkubwa kwa watu, ni moja kati ya njia ambayo unaweza kutengeneza kiasi kikubwa mno cha pesa.